Mwanamke na mtoto wa kike kisiasa, kiuchumi na kijamii. Nilijaribu kuelezea namna gani ambavyo watoto wa kike wanaathirika katika masuala ya kubakwa, mimba za utotoni, kushindwa kumaliza shule, lakini pia hata ndoa, na wakati mwingine wanashawishiwa na kujiingiza kwenye mambo ambayo sio sahihi. Lakini pia kuna swala la mitandao. Hii mitandao pia kuna watoto wetu wanaitumia ndivyo sivyo, na nikasisitiza kwamba tuwape elimu kina mama na sisi wenyewe tujitoe tuwapate kule mashuleni kwenda kuwaelimisha. Sasa kuna swala la michezo. Watoto wetu pia tunatakiwa tuwalee kwenye michezo. Sisi wote tunatambua tulipokuwa wadogo kuna michezo gani ambayo tulikuwa tukiifanya. Kuna kuruka kamba, kuna rede, kuna netball. Yote hii ni michezo ya watoto wa kike. Bado tuna fursa ya kuwakumbusha, kuwaelimisha, kuwaeleza kwamba kuna michezo ya watoto wa kike ambapo michezo hii pia itawasaidia kuimarisha afya zao, lakini itawanyima ule muda wa kwenda kufanya mambo ya kipuuzi ambayo yanaweza kusababisha kuharibu ndoto zao na kuwa kwenye mstari. Kwa hiyo mimi niwaombe tena waheshimiwa madiwani, twendeni tukaanzishe michezo kwa watoto wa kike, michezo ya netball, kuruka kamba, rede, na tunatengeneza tu utaratibu. Unaweza ukafanya utaratibu ukapatikana mipira miwili mitatu, watoto wakawa wanacheza rede pale, sio mgeni rasmi, Mheshimiwa Fatuma Shari pale, mgeni rasmi Laila Kipembenue, ukasimama pale, watoto wanacheza. Unaweza hata mkaita Shari Cup au Kigwande Cup au Mpembenue Cup. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani, hili swala la michezo pia tuliangalie. Tuna mheshimiwa mmoja pia mdogo mdogo, mwenyekiti wetu ni mheshimiwa mdogo, lakini pia ana mdogo mdogo mwenzie, kwa sababu sasa hivi kaingia kwenye udiwani. Josephine Gunda ana mambo mengi, ana mambo mazito. Kuna vitu pia mnaweza mkajifunza kutoka kwake. Analea sana watoto wa kike kwenye mambo ya afya, elimu na masuala mengi. Kwa hiyo mimi nawaomba madiwani pia tulisimamie swala la michezo kwa watoto wetu wa kike. Tukiwaweka kwenye michezo itatusaidia kufahamu mwenendo wao, lakini itatupa nafasi nzuri ya kuwapeleka tunakotaka, kwa sababu Waswahili wanasema samaki kunja angali mbichi. Unaweza ukatumia mbinu ya kuwasema, kuwafokea, kuwagombeza, lakini unaweza ukatumia mbinu ya michezo kuwaweka pamoja. Mkipita tu mama mama, mheshimiwa mama, kwa sababu mmewaweka pamoja, unakuwa na kikundi chako cha watoto wa kike ambapo unawalea katika masuala ya itikadi, katika maadili mema, na inakuwa ni rahisi sasa kuweza kupitishia yale unayoyataka. Lakini mwisho wa siku wale ndio watakuwa viongozi wetu wa UWT wa baadaye, wazazi wa chama. Kwa hiyo na hili naona muondoke nalo mama zangu, kisha michezo kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini pia huwezi jua Mungu amewapangia nini, ama mambo mengine ni mambo ya vipaji. Inawezekana kipaji chake kikawa kwenye mchezo, na sasa hivi kuna timu za miguu za watoto wa kike. Kama unaweza ukaibua vipaji vya watoto wa kike ambao wanaweza wakacheza mpira wa miguu, basi vile vipaji sisi tuvisimamie, huenda tukaja tukapata timu bora ya watoto wa kike ambao watacheza mpira wa miguu Rufiji, labda Kibiti au Mkuranga au Mafia au Bagamoyo au Mkuranga au Kisarawe au Kibaha mjini au Kibaha vijijini. Tunaweza tukakuta tuna timu ya mpira wa watoto wa kike. Kwa hiyo naomba sana waheshimiwa madiwani, twende tukalisimamie hili. Katibu kuna kitu amesema, na Mungu anapopanga jambo lake ana sababu zake. Wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Mungu hajawahi kumchukia mtu. Tunapoomba Mungu hajawahi kutunyima. Mungu anapomwambia naomba, jibu lake ndio, isipokuwa ile jibu ndio limegawanyika katika sehemu kubwa. Ya kwanza, naomba nipe ubunge. Mwenyezi Mungu anasema ndio, nitakupa ubunge. Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu naomba nipe ubunge, anakwambia sawa, nitakupa. Mwenyezi Mungu ana kila Kwa hiyo kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu yatufanye tuendelee kupendana, kushirikiana, kusaidiana na kuamini kwamba